Hatua ya magavana ya kuzuia kuongezwa kwa muda wa halmashauri ya mpito inaonekana kuzaa matunda, wiki moja baada ya bunge la kitaifa kumhoji mwenyekiti wa halmashauri hiyo Kinuthia Wamwangi kuhusu sababu za kuongezewa muda wa halmashauri yake kwa mwaka mmoja zaidi. Wabunge leo walipokea maoni ya waziri wa ugatuzi Mwangi Kiunjuri na mwenyekiti wa kamati ya uhusiano wa idara mbalimbali za serikali Profesa Karega Mutahi. Kiunjuri alielezea kukamilika kwa kazi ya halmashauri hiyo na kuwafahamisha wabunge watakaoamua kuhusu iwapo kuna haja ya muda huo kuongezwa.
The Transitional Authority have compiled a comprehensive list of assets and liabilities. What is remaining is verification, validation and transfer, which will be carried out by the Office of the Auditor General and other relevant state agencies that will require relevant forensic and audit experts.
Kiunjuri aliondolea mbali hofu kwamba mali za umma zinakumbwa na hatari ya kunyakuliwa ikiwa halmashauri hiyo ya mpito itamaliza kazi yake mwezi ujao, akisema orodha za mali zote za umma na madeni zimekusanywa. Waziri pia alithibitisha kwamba wizara yake inaandaa mswada wa malipo ya uzeeni kwa kaunti utakaoshughulikia swala la malipo ya uzeeni kwa wafanyikazi wa serikali za kaunti.
All the council workers who were taken over by the county have never been confirmed. Now they are being told they are not being promoted. They are not being given any confirmation. And counties took over new workers. Now they're talking about retrenchment, which will cost, like our governor, Council of Governors chairman, is talking about more than 17 billion to retrench. If they can take the assets and the liabilities of the county, why can they not take the workers as well?
According to us, the draft County Pension Scheme Bill is being reviewed by the major stakeholders such as LAPTRUST, LAPFUND, NSSF, the Pension Department of National Treasury, and the Council of Governors. The matter was discussed in the last summit meeting held on the 10th and 11th, 2016, February 2016.
Mwenyekiti wa kamati ya uhusiano wa idara mbalimbali za serikali Profesa Karega Mutahi alisema kamati yake iko tayari kuchukua jukumu kutoka kwa halmashauri hiyo. Karega amesema kamati ya uhusiano wa idara mbalimbali za serikali inalichukulia swala la malipo ya uzeeni kwa wafanyikazi wa kaunti kuwa la dharura.
So if we are going to be giving exceptions, we need to ask ourselves, why are we giving exceptions? The IGRTC is ready to carry out its mandate. We have told the minister what we need. We have discussed the issue of finances, and the reasons why TA did not complete are far beyond the reasons that they can override in the next one year.
Kevin Wachira, Darubini Channel 1.